Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Miongoni mwa tabia alizopambika nazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ni tabia ya ukweli. Faqad shahida bisidqi a'da'uhu wa ahibba'u, hakika wamelishuhudilia hili la ukweli wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, vipenzi vyake na hata maadui wake. Na imekuja katika Sahihul Bukhari ya kuwa Hirakla mfalme wa Rum alimuuliza Abu Sufyan ibn Harb kabla ya kusilimu, akamwambia hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qal, je, huyu Muhammad mulikuwa mukimkadhibisha kabla ya kusema aliyoyasema? Yani kabla ya kuja na risala mulikuwa mukimkadhibisha ama alikuwa akisema urongo? Abu Sufyan akasema la, hajajawaliwapo Muhammad kusema urongo. Hirakla akamwambia ma kana liyadhara alkadhiba ala nnasi wa yakdhiba ala Allah, basi hawezi kuacha kusema urongo kwa watu eti ikawa atasema urongo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kuwa risala aliyokuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni risala ya ukweli. Vile vile yupo bwana aliyemuona Abu Jahl alad a'dai nabii sallallahu alayhi wasallama, katika maadui wa nguvu wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Abal Hakam, laisa huna ghairi wa ghairaka yasma kalamuna, hapa tulipo mbali na mimi na wewe hamna mtu mwingine anayeyasikia maneno yetu. Fakhabirni, nipe habari, a Muhammadun sadiqun am kadhib, Muhammad ni mkweli ama ni mrongo? Abu Jahal akajibu akisema inna Muhammadan la sadiq, hakika Muhammad ni mkweli. Wama kadhaba Muhammadun qattun, na hajawahi kusema uongo Muhammad kabisa. Kwa ajili hili ndiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatulizwa moyo na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya 33, Allah akimwambia qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, hakika tumekushajua yanakuhuzunisha yale wanayoyasema. Fa innahum la yukadhibunak, hakika wao hawakukadhibishi wewe Muhammad, kwa maana wanakujua ya kuwa wewe ni mkweli. Walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini madhalim wanachokikadhibisha ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao wao maadui wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndio walompa jina wakamuita as-sadiqul amin, mkweli muaminifu. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.